Hopefully ya kwamba unazidi kujienjoy, right? Na bonge moja la channel hapa namaanisha Danny Dee TV ndo ile ya Tanzania ambayo inayo trend all over the world, lakini naamini kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao unazidi kujienjoy sana. Kama haipo hivyo, shughuli kama inabakia kwa ni ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayotoka hapa ndani. Ni wazi ya kwamba katika maisha ya binadamu kuna watu ambao wanafanyaga vitu kutokupoteza ile ladha ya ujana, lakini end of the day bila kujua ya kwamba wanapoteza baadhi ya vitu na katika maisha yao inakuja kuwa cost. Hiyo hapo imeweza kuongelewa na mwanadashosti ambaye anafanya miziki ya taarabu nchini, Khadija Omar Kopa. Ameweka wazi juu ya tukio lake alilowahi kufanya wakati upo kijana la kutoa mimba na kwamba anajutia maisha yake yote. Akizungumza kwenye kipindi cha Kikaangoni kinachorushwa kupitia ukurasa wa Facebook wa East Africa Television, Khadija Kopa amesema mimba hiyo aliipata akiwa kijana akiwa kwenye chati, hivyo akaona akiitoa itamharibia mipango na kuamua kuitoa, lakini ni jambo ambalo namwomba Mungu anisamee, kwani si jambo zuri kulifanya. Najuta kwa kweli, wakati ule nilikuwa nimesimama kweli kweli na mimba wapi na wapi, ukute mwanangu angekuwa rais. Namwomba Mungu anisamee, najuta sana, vijana msifanye hilo. Mungu naomba nisamee, sitaki tena kulisikia hilo jambo, alisema mwanadada Khadija Omar Kopa. Khadija Kopa ameendelea kwa kuwataka mabinti kutokufanya jambo hilo na kujiepusha nalo, kwani ujinga sio kitu kizuri kabisa. Kutoa mimba ni ujinga sana. Saizi ningekuwa na takriban kama watoto 7 hivi. Mabinti zangu na washauri msije kutoa mimba, kwani ni kitu kibaya sana, aliweza kusema Khadija Omar Kopa. Lakini tunajua ya kwamba kiukweli wanasema ya kwamba msanii ni kioo cha jamii, na kioo kazi yake ni kuweza kujiangalia na end of the day kuona taswira yako pale. Lakini mwisho wa siku mengi ambayo yanafanywa pia na wasanii, na ushauri ambao ameweza kutoa ni mzuri sana kuufanyia kazi. Mimi najua kwamba una chochote ambacho unataka kudiscuss na sisi, tupia comment yako hapo chini alafu uniambie lolote. Usisahau kulike, kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayotoka hapa ndani. Mimi ni African Ruben, lakini ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa hivi. Mimi nikasema amani nyingi sana kwako, endelea kujienjoy.